Tunaelekea uwanja wa Simba uliopo Bunju B kwenda kuangalia maendeleo ya uwanja huo. Mguu kwa mguu hadi Bunju B ulipo uwanja wa Simba na kupokelewa na msimamizi wa eneo hilo Haji Ali maarufu Haleluya. Haleluya ananionyesha eneo la Simba yakiwemo magoli ambayo yametengenezwa tangu mwaka jana kisha kutupwa. Haleluya ananionyesha pia baadhi ya nyumba ambazo zimejengwa ndani ya eneo la Simba, akisema inatokana na uzembe wa viongozi, kwani ni zaidi ya mwaka mmoja hawajakanyaga eneo hilo.
Basi yule mnunuzi akasema, bwana, mimi hapa nimekuja kuangalia uwanja kwamba nataka kununua uwanja. Nikamwambia basi hapa kama nataka kununua uwanja hapo utakuwa umetapeliwa. Hili ni eneo la Simba. Basi nilivyoongea vile, yule mnunuzi pamoja na watu zake walivyosikia yale maneno, basi ikabidi wagaili kununua, ikabidi waondoke. Sasa wale wauzaji ndo wakaanza kuweka bifu na mimi.
Kubwa na baya zaidi kwa Haleluya ni kuwa amewahi kupata majeraha baada ya kuzuia watu wasiuze eneo hilo.
Sasa wenzangu kumbe wakawa na bifu mpaka matokeo yao siku hiyo, katika hao mmoja wapo wawili wapo nikaja nikakutana nao njiani usiku kwa muda kama saa 2 au saa 3 maeneo ya uwanja huu. Nafikiri walinipa jeraha ya hapa. Hapa nimepiga nyuzi 12 ndani na nje kwa nyuzi 24. Nikiwa na viongozi wangu kama katibu, naye pia alisaidia sana kunihudumia kiasi kwamba tukaenda mpaka kituo cha polisi kuchukua PFC pamoja na RB. Wakahangaikia kunipeleka hospitali kiasi kwamba yani hata Simba wenyewe hawajui jinsi gani mimi huku ninavyopambana.
Wakazi wa eneo la Bunju B ambao pia ni mashabiki wa Simba wamechoka kuliona pori hilo.
Kama Dewji kweli atakuwa mkweli akanunua uwanja huu wa Simba, akanunua Simba, mimi nilikuwa namuombea tena kwa dua kwa uwezo wote kwamba anunue angalau kwamba hata sisi wa Tanzania au sisi wapenzi wa Simba tuwe na changamoto fulani kujua kwamba kweli sasa hivi tumepata mfadhili au tumepata mtu aliyo bora kuliko ubabaishaji wa kina Kaburu na wengine wanaopita ni walaji tu, kwa sababu hatuoni chochote kinachofanyika. Kuna watu tunajitolea kila siku hapo, tunatoa vyombo, mapanga, majembe, tunaingia hapo tunalima kwa upenzi tuliokuwa nao, lakini mpaka sasa hivi bado bure, mpaka tunafikia mahali tunakata tamaa.
Kwa sababu sisi tunapata buguza nyingi hapa. Tunapata buguza kwanza usiku hapa tunapokata hapa, kwa sababu sisi ni wakazi wa huku. Tumeshajenga watoto wakati mwingine wakipita hapa kama pori da wanafukuzana na manyoka na vitu chungu mzima tu kwa kweli usiku, kwa sababu bado hazijachanganya nyumba hapa. Sasa kama Simba wameshindwa, basi watoe uhuru kweli, na sio tuliopo hapa tujikatie viwanja tujenge.
Mwaka 2013 mashabiki wa Simba walibebeshwa mapanga na mashoka kwenda kutengeneza uwanja huo, na baada ya hapo nyasi zikapandwa, lakini kutokana na umwagiliaji wa maji machafu nyasi hizo zikaingia wadudu, hivyo kushindwa kustawi, na baada ya hapo hakuna tena kilichoendelea, huku viongozi wa Simba wakiendelea kutoa ahadi za kuku kwa vifaranga vyao. Ahmed Ally, Star TV, Dar es Salaam.